NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwa mara nyingine ametukutanisha hapa Msanga katika mahafali hii inayofanyika hapa. Niwashukuru viongozi mnaosimamia sekondari ya Janguo, ilivyowapendeza kwa mara nyingine mkanialika nije kuungana nanyi katika fursa hii ya kuwaaga vijana wetu wa kidato cha nne. Tunakokwenda kokote lazima ajenda ya mazingira ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni maelekezo ya Makamu wa Rais na ni maelekezo ya Waziri Mkuu ya kwamba ajenda ya mazingira, na mimi nimepewa fursa ya kusimamia eneo hilo. Kabla hatujaenda katika hiyo ajenda kubwa ya leo, naomba niwaambie ajenda ya kitaifa, ajenda ya mazingira. Ndugu zangu, ajenda ya mazingira, nikiwa waziri mwenye dhamana katika upande wa mazingira, sasa hivi dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kimazingira. Ukame umeshamiri, lakini ukataji wa mkaa umekuwa mkubwa sana. Na niwaombe ndugu zangu, tulinde misitu yetu ya asili tuliyokuwa nayo, lakini halikadhalika tuendelee kupanda miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Hili sina shaka nalo kwamba tutalifanya kwa vitendo vyote. Na niwashukuru sana mwenyekiti wa bodi ya shule, ulinipa taarifa ya kwamba hapa katika shule yetu ya Janguo kipindi hichi mmeshapanda takriban miti 700 kama sikosei, na nina mpango tena wa kupanda miti takriban 900. Lengo kubwa Janguo Sekondari iwe shule kinara katika utunzaji wa mazingira. Hongereni sana shule ya sekondari ya Janguo. Ukienda Longido, ukienda Simanjiro, ukienda Kiteto, hali ni mbaya kuliko kawaida kwa ajili ya ukame, mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana hapa leo nimekuja na wataalamu wa mazingira kutoka ofisi ya Rais, taasisi yetu ya NEMC, ambao wako hapa. Imani yangu tutaenda kutekeleza ajenda ya mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.